Na mtazamaji, sasa tukiangazia swali lingine, utachagua kipi? Nikikwambia chagua kimoja basi kati ya mboga au nyama. Maanake ni mjadala ambao umenoga katika maboma tofauti hapa nchini Kenya. Na katika kaunti ya Kisumu, wanawake wanawalaumu waume zao kwa kile wanachosema ni kushiba sana, yaani hawapendi mboga au mboga kama wanavyotamka wengine. Huko Kusa anasimulia zaidi kuhusu sababu ya ringo, yaani nyama kuwa maarufu zaidi ya sukuma wiki miongoni mwa wanaume wa fuo za Ziwa Victoria.
Sukuma wiki ni mboga maarufu katika familia nyingi Kenya. Lakini katika jiji la ziwani la Kisumu, sukuma wanavyolitamka jina hilo inazidi kupoteza maarufu, hususan miongoni mwa wanaume.
Juzi nilienda kwa nyumba, nilipata sukuma kama nimesha gonga chupa moja ya pombe hivi. Sasa nikienda huko nimepata mboga. Huwezi kula mboga kama umelewa. Eh? Pombe naenda na nyama na vitu supu, na kitu kama supu ama samaki samaki hivi.
Hata mimi pia sipendi mboga. Mimi pia sikuli mboga wiki moja. Mimi nakula mboga tu once, keshowe ni samaki peke yake.
Mboga inakuwa kando, ama hiyo mboga inanunuliwa kuku. Kuku wakule mboga.
Ai bwana, saa zingine unakuta mboga iendi na ugali, labda hata kama inaweza kuwa na kasupu ya kanyama, lakini mboga kavu hata we mwenyewe kwa nyumba utafurahia. Inafaa inakuwa na kitu kingine kama mayai kidogo, labda sana sana ile mboga ya sukuma haingiani.
Je, mambo yakiwa magumu watafanya nini?
Naenda kwa hoteli. Naenda kwa hoteli kukula samaki. Sasa watoto wakule mboga.
Wang'ang'ane.
Wang'ang'ane.
Naweza ingia kwa hoteli hata nikunywe chai ndio niende. Naenda tu kulala.
Kwanza enda kwa nyumba kama umeshiba tayari. Utakuwa na kelele mingi na bibi. Utamwambia tu mjua watoto nataka kulala. Hebu fanya mpango watoto wakule. Ni hivyo hivyo ndugu yangu.
Lakini baadhi ya wanawake wameibuka na mbinu ya kipekee ya kuwadhibiti waume zao.
Najaribu kuweka nyama kidogo sauce. Sasa nyama ndio sauce, sio mboga. Mboga ndio chakula. Nyama sasa inakuwa sauce ama samaki kidogo inakuwa sauce. Ndio huyu baba asiende kwa hoteli. Juu akienda kwa hoteli atakula nyingi huko, anatumia pesa nyingi na huko ametuacha na njaa.
Lazima kitu kama nyama ipitie hapo ndani. Kama hakuna, anapata mpango wa kando.
Siku ya nyama anakula vizuri, unasikia anakupigia asanti.
Japo wanawake wananung'unika kwa madai kwamba waume zao wanadai bila kukata jasho, kwa upande wao wanaume wanachotaka ni thamani.
Wajaribu kutumia pesa mzuri, nikiacha shilingi 500 nipate ametengeneza kitu mzuri. Sitaki nipate kama ametengeneza sukuma pale na niliacha 500 ya chakula.
Nikiwacha pesa ati leo ipikwe samaki, nipate hiyo samaki.
Ouko Kusa, NTV.